Ndugu mtazamaji, ngoja nikuibie siri. Leo nataka nikuelekeze mchanganyiko wa vitu vitatu na uvitumie kwa uaminifu, utapata matokeo mazuri sana sana. Kitu cha kwanza, tengeneza kimea cha ngano, wheat sprout. Kimea cha ngano kama inavyoonekana hapo juu. Sasa ukishatengeneza kimea cha ngano, otesha, ache ifike sentimita kama 10, then unakata. Ukishakata, tupa mizizi na nini, chukua majani peke yake, weka pale. Alafu tengeneza kimea cha soya. Otesha soya, alafu achi yote kidogo, yakiwa mafupi kidogo kata, chukua majani, weka pale. Kingine, otesha kimea cha flaxseed kama unavyoviona hapo. Otesha vizuri, ikifika sentimita kadhaa kata. Baadaye vichanganye vyote kwa pamoja. Aidha unaweza ukazisaga ukavikausha kwa matumizi ya baadaye, yani ukapata unga, ama ukatumia fresh, yani ukablend vizuri, ukapata juisi yako safi, ukachuja. Lakini kabla ya kublend inatakiwa uoshe vizuri kwa kutumia maji ya moto yaliyokuwa chumvi safi kabisa. Akisha bakteria, wadudu, alafu blend vizuri. Nikuibie siri, kunywa glasi moja asubuhi, glasi moja jioni. Kama una friji tunza. Alafu uje unipe majibu ambao utakuwa umeyapata. Umeona hicho kitu? Kuna makampuni mengi yanayozalisha food supplement. Ni vitu ambavyo wanavitumia. Tena hakuna kigeni. Tunanunua kwa bei kubwa. Product moja malaki 2, laki 3 na kadhalika. Lakini wanatumia vitu vya kawaida. Sasa na wewe kajaribu sasa. Asante sana, Mungu akubariki sana. Bye bye.